Katika kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, jamii imekumbushwa kuwakumbuka na kuwajali makundi ya wenye mahitaji maalumu ili kurejesha tabasamu miongoni mwao. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Niko katika kituo cha watoto yatima cha Almadina Children Home, mahala ambako mwanadada Miriam Odemba atafanya matendo ya huruma hasa kuelekea kipindi hiki cha Christmas kwa watoto wa kituo hiki, akiwa na lengo la kurudisha tabasamu kutoka kwao, na tumepata nafasi ya kuzungumza naye na hiki ndicho ambacho amekieleza.
Nimetoka kwenye familia duni, unaona. So nikasema kama mimi Miriam Odemba nimetoka kwenye familia duni na nimeweza kupata mafanikio mengi ya kimataifa, kwa nini sirudishe nyumbani, yani fadhila? Ndio maana mnaona nimerudi nyumbani kuja kujumuika nao watoto, nije kula nao sikukuu ya Christmas. Najua sikukuu ya Christmas tarehe 24, 25 na 26, lakini nikasema ngoja niifanye kabla nijumuike na watoto kula chakula cha Christmas. Nimewaandalia na pia nimewaandalia kuwapa madaftari na kalamu kupitia taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation.
Tumaini Habari imepata nafasi ya kuzungumza na mama ambaye ndiye mwenye jukumu la kuwalea watoto hawa katika kituo hiki cha watoto yatima ambacho kina takriban watoto 41. Mama Kuruthumu Yusufu Juma ametueleza namna ambavyo anatamani jamii iweze kuwasaidia baadhi ya mahitaji muhimu ambao wanahitaji. Kubwa zaidi ni kupata eneo kubwa ambalo itawezesha kuwatunza watoto hawa katika hali ya usalama, lakini mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya chakula na maradhi.
Sisi kwetu kwanza tunapata moyo, yani kumbe tunasema tuna wenzetu ambao na wao tuko pamoja nao katika malezi haya. Kwa hiyo nasema kwamba na kila mmoja aguswe kama alivyoguswa huyu kijana. Kwa hiyo hii kazi si ya mtu mmoja, kazi ya watu wote. Kila aliyo hai ni inabidi ajitahidi kuwalea hawa watoto. Tunatamani tupate nafasi kubwa ili watoto wapate kuwa na nafasi ya kuweza kufanya hili na lile, na zingine ni za kawaida kama za chakula, mavazi na vifaa vya shule, hizo za kawaida.
Na hii tumekuja kufanya kushirikiana pia na ubalozi wa Ujerumani, na lengo letu kubwa sana ni kwamba hii ni moja kati ya kazi ambayo Mungu ametuagiza tufanye. Biblia inasema kwamba tuwajali watoto yatima pamoja na wajane. Kwa hiyo kama kanisa linatambua nafasi hiyo kabisa kwamba kuna umuhimu wa kufanya kazi za jamii kama hizi. Kwa hiyo kanisa ikishirikiana na ubalozi wa Ujerumani imeweza kufanya kidogo kwa habari ya watoto. Tumefika.